Mungu wangu ndiyo furaha yangu na sheria yako imo moyoni mwangu. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni wateule wa Mungu katika adhimisho la sadaka hii ya misa takatifu. Leo Mama Kanisa akifanya kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi, lakini adhimisho hili ninalifanya rasmi kwa ajili ya misa ya kurudia nadhiri, ya kuweka tena nadhiri. Kwa hiyo tunaomba kwa maombezi ya Mtakatifu Atanasi, maombezi ya Mtakatifu Gemma Galgani, basi hawa ambao wanarudia nadhiri waendelee kufanya commitment kwa Kristo aliyewaita katika maisha haya ya kumtumikia Mungu kwa namna ya pekee. Tuendelee kuliombea kanisa katika nia zake mbalimbali na katika msimamo wake, ili vijana wengi waume kwa wake wapate kujongea altareni kwa ajili ya huduma ndani ya kanisa, kama somo la pili, somo la Injili litakavyotudai kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache, na anasema tumuombe Bwana wa mavuno. Basi tunamuomba Mungu ili hawa ambao wameshaingia tayari wako njiani wadumu, wasitetereke na wasiangalie nyuma walipotoka, bali wamwangalie Kristo ambaye ni mfano wa uthabiti katika maisha ya utumishi kwa Mungu. Kuna nia hapa kumshukuru Mungu kwa miaka 20 ya utawa. Wanaomba udumifu wa afya na afya njema na kuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika utume wao. Hii ni nia ya viungu wa mwaka 2006. Hongereni kwa kutimiza miaka hiyo. Tunawaombea udumifu kama nilivyosema, lakini tunawaombea pia ustahimilivu katika safari hiyo ya wito. Sisi ni wakosefu katika adhimisho hili. Tunapomshukuru Mungu bado tunakiri kwamba tuko dhaifu, tuko wa dhambi, na tunaposimama mbele za Mungu asubuhi hii tunaomba tena kujinyenyekeza kwake ili kwa huruma yake atupokee. Tuanze ibada yetu kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Majitoleo yao kwako. Uwajalie waunganishwe zaidi siku kwa siku na fumbo la kanisa na kujitolea kwa bidii kubwa kwa ajili ya manufaa ya familia ya binadamu, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Kila mtu aaminiye kwamba Yesu
35 hadi 38. Yesu alitembelea miji yote na vijiji, akafundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Basi alipowaona watu makundi kwa makundi, aliwaonea huruma, kwa sababu walikuwa hoi na wenye wasiwasi kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Hapo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi shambani kwake. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa maneno ya Injili tuliyosikia. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi shambani mwake. Maneno hayo yanatutia moyo kwamba sisi tuliochagua njia hii ya wito hatujapotea. Kwa nini? Kwa sababu tumeitikia hilo agizo la Bwana kwamba watendakazi ni wachache, na uwepo wetu katika safari hii ya wito, katika wito huu ni katika kutimiza hilo ambalo amesema twendeni shambani kwake. Na kwa sababu hiyo, naomba kwa nafasi ya kwanza ninyi ambao mnarudia na kuweka tena nadhiri, sema mnarudia na kuweka tena nadhiri kwa miaka hiyo, na wale ambao mlifanya jana na ninyi ambao mnaingia, muone ya kwamba hamjakosea, kwamba tunaishi Injili, tunaitikia agizo la Bwana wetu kwenye Injili. Na kwa sababu hiyo usiangalie nyuma, usijute kwa nini umechagua njia hii, upo sahihi. Vinginevyo uisikie sauti inayokuambia hapa sio kwako, na ututhibitishie kwamba ni sauti ya Yesu mwenyewe aliyekuwa amekuita miaka hiyo na sasa hivi anakuambia sio kwako. Ututhibitishie. Vinginevyo komaa, uwe mvumilivu, songa mbele, fanya kazi ya Bwana, bado watu wanatuhitaji. Kwa namna yoyote watu wanatuhitaji. Na ndiyo maana nawaomba ninyi ambao mnarudia nadhiri siku hii ya leo na kujifunga tena katika nadhiri, muende na mambo matatu makubwa. La kwanza, kwamba mmeitwa ndani ya kanisa kulihudumia kanisa, kuwahudumia watu ndani ya kanisa. Lakini jambo la pili, mmeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na jambo la tatu, mmeitwa katika maisha ya ushuhuda. Hayo mawili lazima yaanze, lije hili la tatu. Na hayo maisha ya ushuhuda ndio ambayo sasa yanaongozwa na mafundisho ambayo tumeyapata katika muda wote wa mafungo yetu katika siku tano ambazo tulikuwa nazo. Kumbe basi niwaalike kwamba msione kwamba mmepotea. Hapana, mpo sahihi. Kinachotakiwa tu ni udumifu. Na naomba nirudie maneno ambayo mara kadhaa nimeyarudia, yale ambayo Mathayo anatuambia katika sura ya 11 ya 28, 29, 30 kwamba jifunzeni kwangu kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo kila mara ukiona umekosea, rudi kwa Yesu, jifunze kwake, kwa sababu ndio agizo lake. Na kama tutakuwa tayari kila mara kujifunza kwake, hatutapotea na hatutakosea katika utendaji wetu. Kuna haja ya kuomba udumifu katika kumtizama Kristo kama alivyowafundisha wanafunzi wake katika karamu ya mwisho. Ninawaomba pia katika udumifu huo msisahau mlikotoka, mapito mliopita, lakini pia msisahau kwamba bado kuna kazi kubwa huko mbeleni inatusubiri, inawasubiri. Kwa hiyo hapo ulipo, songa mbele, jitetee, kusanya nguvu, na hizi nguvu ulizokusanya katika siku hizi za mafungo, basi baadaye kazitumie vizuri kwenye maisha ya wito katika jumuiya uliko, katika majukumu ambayo shirika limekupatia. Hayo mambo matatu naomba muyashikilie sana, kwa sababu ndio maagizo ya kanisa. Lakini jambo la nne linalochipuka kutokana na hayo, maisha ya jumuiya. Hayo yote yatekelezeni katika umoja wa jumuiya kama shirika linavyosema, lakini pia kama karama yenu inavyosema. Tukiangalia masomo ya leo, somo la kwanza ambalo nilikuwa nimeliandaa sio mbaya, amesoma jingine, lakini ni barua ya kitabu cha kwanza cha Wafalme, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10. Kuna mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza tunaloliona kwenye somo hilo ni ile wito wa Samueli, kwamba Samueli alipoitwa na Bwana mara tatu mfululizo hakujua chochote, na neno likatuambia alikuwa hajamjua bado Bwana, alikuwa bado hajamjua Bwana bado. Na kwa sababu hiyo, jambo kubwa la kwanza naloliona katika masimulizi haya ya wito wa Samueli ni malezi mema. Unaona, alipoitwa hiyo Samueli hakumfahamu Mungu, lakini baba alikuwa anamfahamu Mungu. Na kwa kuwa baba alimfahamu Mungu, basi akaona amwambukize mtoto wake ili amuongoze hatua kwa hatua namna ya kumfahamu Mungu. Na akamfundisha. Alipoitwa mara ya kwanza akamjia, baba umeniita? Asema sio mimi, nenda kalale. Mara ya pili, baba umeniita? Sio mimi. Mara ya tatu, baba akajua kwamba hapa kuna kitu cha pekee, nimlee mwanangu sasa katika njia inayompendeza nani? Mungu. Akamwambia, ukiitwa tena sema mimi hapa Bwana, umefanya nini? Umeniita. Na kweli alipokuja mara ya nne Samueli akaitikia hivyo, na baadaye mambo yakaenda vizuri. Malezi mema. Malezi mema. Lakini kwenye malezi kuna mambo mawili, kuna upande wa mlelewa, kuna upande wa mlezi. Lakini mimi niseme zaidi, zote mbili zinaenda pamoja. Huyu mlezi kazi yake ni kuongoza, kazi yake ni kuelekeza, ni kuwepo na kuhakikisha huyu mlelewa anafanya kile ambacho anapaswa kufanya ili afikie malengo yake vizuri bila kutetereka na bila mashaka na kwa nguvu na kwa juhudi kubwa, ili akauishi wito wake vizuri sawa sawa na karama za shirika. Ndio kazi ya mlezi. Kazi ya mlelewa ni kupokea na kupambanua yale ambayo anayaona katika uhalisia wake kwenye malezi, lakini pia anapotumwa kwenye uchungaji mahali fulani au kwenye kazi hizi ajifunze, kusudi hizo hizo kazi na ile anajifunza ndio atakutana nayo kule mbele. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya mlelewa kusikiliza, lakini pia kumpa nafasi Roho Mtakatifu ili amsaidie kufanya yanayopendeza katika yale anayoyasikiliza. Ili pia inawezekana akasikia ambayo hayafai, asitekeleze yale ambayo hayafai, bali atekeleze yale aliyoyasikia lakini mazuri. Kwa hiyo mlelewa na mlezi wanapaswa kuwa marafiki wa kudumu, sio maadui, sio wanawindana. Wanapaswa kuwa marafiki tena wa karibu, kusudi huyu amsaidie huyu, huyu amsaidie huyu, wote waende pamoja. Ndivyo inavyopaswa kuwa. Na Samueli alisaidiwa na baba yake kumfahamu Mungu katika mtindo huo. Na katika malezi kuna mambo mengi ambayo mlelewa anapaswa kujifunza, na hasa kuwa na mahusiano mema na nani? Na Mungu. Akijifunza kuwa na mahusiano mema na Mungu, atakapoisikia sauti ya Mungu hata babaika. Akisikia sauti ambayo si ya Mungu, ataweza kutambua hii sio sauti ya Mungu, nisiifuate. Kwa kuwa ana malezi mema ya kumtambua Mungu au ya kuitambua sauti ya nani? Ya Mungu. Hilo jambo kubwa la kwanza. Na la pili, tunaona malezi hayo yamemfanya Samueli akakaa karibu na sanduku la agano hekaluni. Hakucheza mbali, hakuwa mtoto mtundu, hakucheza ovyo ovyo bila wazazi wake kujua yuko wapi. Angalia malezi ya siku hizi, watoto wanazurura ovyo ovyo, wazazi hawajui watoto wako wapi, wanafanya nini, wako na nani, wamekula wapi, wamekula nini, hawana habari. Samueli hakuwa hivyo kwa baba yake, alilelewa na baba, na ndio maana muda mrefu wa maisha yake kwenye utoto wake alikaa kanisani, alikaa hekaluni. Wakati ule alikaa hekaluni. Kwa nini? Ili ajifunze huyu Bwana ni nani, huyu Mungu ni nani, japokuwa wakati ule alikuwa bado hajafunuliwa. Hilo la msingi sana. Kwa ninyi walelewa ni hivyo hivyo, upo sasa, kaa kanisani. Ndio maana uwe na nafasi sawa. Utafanya kazi, utabimbirika kwenye vitunguu, kwenye mpunga, kwenye machenza, kwenye machungwa, kwenye malimao, kwenye mapapai, kwenye kila kitu, lakini ukae kanisani. Si kwamba ulale huko, Kaa kanisani ukitafakari na Bwana, baadaye ukapumzika ili upate nguvu ya kufanya nini? Kazi. Malezi ni hayo. Lakini si kwa sababu ya utawa tu, hata watu wetu huko wengine wanapaswa kuwa na lifestyle ya namna hiyo hiyo. Kwa nini? Ili Bwana asitoke kwenye maisha ya hao watoto. Na baba huyu, baba yake Samueli alifanya vizuri, na ndio maana Samueli hakutamani kuondoka mpaka aliposikia sauti ya Bwana akatumwa kwenda kufanya, na akafanya yale ambayo alifanya. Tujifunze kubaki kanisani. Na tukibaki kanisani ni salama, kwa sababu hata kuongea yetu itakuwa ni ya kikanisa kanisa. Kutembea kwetu kutakuwa ni kwa kanisa kanisa. Kufikiri kwetu kutakuwa ni huko huko. Kwa hiyo hata kauli tutakazozisema kwa watu au kwangu mwenyewe ni kauli za kikanisa, kwa sababu huna uchafu mwingine, huna chochote kingine na kile ambacho Mungu ametuitia. Naomba na ninyi mnaorudia leo, kaeni kanisani ili muongee mambo ya Bwana, ili pia usishawishike kusikia sauti nyingine huko ambazo zinaonekana ni tamu, zinaonekana zinavutia, na macho mengine kule yanaonekana yanavutia, lakini kumbe ni macho ya kupoteza, ni sauti za kupoteza. Kaeni kwa Bwana, kaeni kwa Bwana kama Samueli alivyokaa. Lakini jambo jingine la msingi tena, baba huyu alimfundisha mwanae namna ya kumng'amua Mungu, kumtambua Mungu. Very simple. Alimwambia atakapoita sema maneno haya. Aliyapata wapi mimi sijui. Ni wazi baba huyu alikuwa anaongozwa pia na Roho Mtakatifu. Maana ndio mfunuaji. Kwa sababu baba alijuaje kwamba ni Bwana? Ni mfunuaji. Mungu amemwambia huyu, hii sauti si ya kawaida, kwa hiyo mfundishe mtoto hivi. Na kweli sauti ya Mungu iliposikika tena mara ya nne, mtoto akaitika and alikuwa tayari, ilikuwa sahihi, it was right. Na baada ya hapo Samueli akaanza kazi ya Bwana. Ndugu zangu, ndio hayo ya msingi ambayo naona tujifunze leo, na ninyi ambao mnafanya commitment tena kwa nadhiri leo, na ninyi ambao tayari mna nadhiri, na ninyi ambao mnaingia novisiati, please tutembee katika roho hiyo hiyo, kwa sababu ni kwa hiyo tumeitiwa. Kwenye Injili hii Mathayo sura ya 9 kuanzia ya 35 hadi 38, tunaalikwa sasa baada ya kuwa hivyo tukahubiri habari njema. Kazi yetu kubwa ni kuhubiri habari njema. Na habari njema ni ipi? Kuwatangazia watu mambo ya wokovu, kuwatia watu moyo, kuwaongoza watu waliochoka, kuwaambia hapana usichoke, waliolegea kuwaombea nguvu, waliokata tamaa kuwaamsha, wanaougua kuwaponya. Na ndio kazi tuliyopewa. Kwa hiyo first and foremost, kazi ya kwanza kuhubiri Injili, kupeleka neno kwa watu. Ndio maana usikae mbali na maandiko matakatifu. Hiyo tumeshasema na leo nitarudia tena. Soma Biblia, tafakari Biblia, sali Biblia. Itakusaidia wewe mwenyewe, itakusaidia wale watu ambao unakaa nao. Inawezekana usipate nafasi ya kukusanya watu kuambia jioni hapa na wahubiri Injili. Tukahubiri kwa matendo yetu. Na maandiko yametuambia mtawatambua kwa matendo yao, au kwa matunda yao mtawatambua. Na ni kweli, tufanyeje? Basi matendo yetu yakiwa mema, hatuendi kinyume na Injili. Matendo yetu yakiwa mabaya, ni kinyume na Injili. Kwa hiyo tukazane, sawa, tutasoma Injili, tutafakari, tutasali kwa njia ya Injili, lakini matendo yetu sasa Injili ionekane kwayo. Na watu wakiona matendo mema kwetu watasema kweli hawa ni watawa wa Mtakatifu Gemma. Kweli hawa wamejitolea kwa ajili ya Kristo. Kweli hawa wameamua kuacha maisha ya kuolewa wakaamua kumtumikia Mungu. Ni kweli wanamtumikia Mungu, hawana hila yoyote. Naomba iwe hivyo na mjitahidi iwe hivyo. Ninyi ambao bado safari iko ndefu, please iwe hivyo na Mungu awasaidie mbaki katika hiyo. Najua kuna changamoto, kuna changamoto nyingi, kuna challenges hizo nyingi, nasema kuna vikwazo vingi, lakini usiogope, hivyo vinapaswa kuwapo ili uwe imara, kwa sababu visipokuwepo utajidai na utaharibika. Lakini hivyo changamoto vikiwepo, utakuwa mtu wa kufikiri sana na mtu wa kumkimbilia Mungu kila mara, kwa sababu utatafuta nguvu ya kumtumikia huyu Mungu kutoka nguvu zake Mungu mwenyewe, sio nguvu zako mwenyewe. Na kwa sababu hiyo basi turudi. Sasa Bwana Yesu anapowaambia mavuno ni mengi, okay, anawaambia na kazi ya kufanya, sio kuhubiri neno tu, tutahubiri neno, lakini anawapa kazi ya kuwaponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna. Unaponyaje wagonjwa? Ziko namna nyingi. Sio lazima useme jamani, njooni, inamisha kichwa, lala chini, nikuwekee mkono. Ziko namna nyingi za kuponya wagonjwa. Kuna magonjwa ya aina nyingi.
Kuna magonjwa ya kiakili, kuna magonjwa ya roho, kuna magonjwa ya mwili kwa ujumla. Sasa wewe angalia mtu wako anaumwa nini. Na mimi naamini kwamba ukiwa tayari kufanya hiyo kazi, Roho atakufunulia uombe namna gani juu ya huyu mtu. Na Roho akikufunulia ni kazi rahisi sana. Kuna jambo jingine, utayari wa kulipeleka hilo neno na utayari wa kuombea watu wapone. Hatukuumbwa tukae na magonjwa. Hatukuumbwa tufe kwa magonjwa. Hapana. Hekima anatuambia vizuri. Kitabu cha Hekima anatuambia vizuri. Bali tumeumbwa tuwe na afya njema, tumtumikie Mungu na afya njema. Ndio maana aliwapa hii kazi, ponyeni wagonjwa. Ponyeni wagonjwa ndio kazi. Sasa nitaponyaje mimi mgonjwa alafu niponye mgonjwa? Kwa hiyo lazima mimi niwe na afya, niwaponye wenye ambao ni hawana afya. Na hiyo ni kazi yetu ya kudumu, ndugu zangu. Tuanzie huku ndani tuponyane, na huko nje tuwaponye wagonjwa. Hii ni kazi yetu sisi sote. Kwa hiyo kupeleka neno na kuwaponya wagonjwa. Lakini jambo jingine ambalo Yesu anatuagiza ni kuwaonea watu huruma. Kuwaonea watu huruma. Kuna ile sala inayosema sala ya kuomba kuwa na huruma kwa wengine. Wengine mnaisali, Mungu awabariki. Naomba uendelee kusali kusudi hilo ni agizo la Bwana. Japokuwa hilo tunaambiwa na Mtakatifu Faustina ambaye aliongea na Yesu kwamba waambieni watu wafanye matendo ya huruma, lakini wawe na huruma kwa watu kama Mungu alivyo na huruma kwetu. Hiyo ni kazi yetu, kuwaonea watu huruma. Sasa hatuwezi kuwaonea tu kwa kusikitika na kujuta na kukaa naye masaa na masaa. Hapana, tuwaonee watu kwa huruma kwa matendo. Na anasema hivi, kuwakusanya watu waliotawanyika, kuwakusanya kondoo waliotawanyika. Unaona Yesu alipoenda akaona hawa ni kondoo, ameona ni kondoo wasio kama kondoo wasiokuwa na nani? Na mchungaji. Akawaambia sasa wachungaji ni ninyi. Na ndio maana akasema okay, mkiniomba mimi Bwana wa mavuno, basi mtawapeleka wafanyakazi katika shamba langu. Kwa hiyo kuna kazi ya kuwaonea watu huruma, lakini ya kuwachunga kondoo ambao wanaonekana kama wanatawanyika, wasiokuwa na uwezo, alafu wanaonekana kama wanaotaka kushambuliwa. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwalinda hao kondoo kusudi wabaki salama, na ile kazi ambayo Mungu ametupa iwe ni kazi ya kudumu katika maisha yetu. Hakuna kazi nyingine kubwa ya kufanya isipokuwa hiyo, ndugu zangu. Tukifanya kazi nyingine ni za kusaidia haya malengo makubwa ambayo Yesu ametuambia katika Injili. Na mwisho anatuambia sisi ni wafanyakazi katika shamba la Bwana. Na ndio maana nadhiri zinafanywa hadharani, kwa sababu zinafanywa ndani ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu. Na ule ushuhuda ambao nimesema mambo matatu, jambo la tatu ni ushuhuda, ndio unafanyika sasa kwa kuthibitisha kwamba mimi ni mfanyakazi katika shamba la Bwana. Na shamba la Bwana ni lipi? Ni kubwa sana, halina mipaka. Watu wote tunaokutana nao, maeneo yote tunayokuwa ni mashamba ya Bwana. Kwa hiyo tufanye kazi. Bahati nzuri utendaji wetu unaongozwa na zile nadhiri tatu ambazo unatufanya tuwe huru kufanya kazi kwenye shamba la Bwana. Tusifungwe na mtu fulani, tusifungwe na maeneo fulani. Ndio tuna maana tunakuwa zile nadhiri tatu za kutusaidia tuwe huru na tuwe wazi kufanya kazi mahali popote na tumhudumie mtu yeyote. Sasa tufanye hayo kwa sababu tayari hizo njia zilizoandaliwa. Na msisahau hayo yote yanafanyika kwa jina la jumuiya. Kwa sababu jumuiya ndio inakutuma. Basi tufanye hivyo na bila shaka tutabarikiwa kwa namna yote. Katika ibada hii ya misa tuendelee kumwomba Mungu nguvu za kutimiza hayo, lakini pia nguvu za kuwa mashuhuda wa kweli wa wito ambao Mungu ametuitia, lakini mashuhuda wa kweli wa kile ambacho tunakiamini kutoka kwa Kristo ambaye amesema na anaendelea kusema kila mara, tumtizame yeye na tujifunze kwake. Bila kusahau somo letu kwamba tuendelee kuoshana nini? Miguu, tuendelee kutumikiana. Kila mmoja amtumikie mwenzake, na kila mmoja amthamini mwenzake, na kila mmoja amuone mwenzake kwamba ana thamani zaidi kuliko hata yeye mwenyewe. Tukiweza kufanya hayo, tuna baraka tele na kazi zitaenda. Na adui akitaka kutupiga hataweza, kwa sababu tutakuwa tumeshikamana. Ninyi mshikamane katika safari. Sawa, mtapangiwa huku na huku kule na kadhalika, lakini ombeaneni kusudi mfike pamoja. Tukutanike si wapi ili tufanye nadhiri za daima za kwenu. Sawa wapendwa? Na Mungu awasaidie iwe hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.
Wapendwa wateule wa Mungu, tumepewa tena bahati na nafasi na Mwenyezi Mungu ya kusali pamoja siku hii ya leo, licha ya kwamba ni kumbukumbu ya Mtakatifu Atanasi, askofu na mwalimu wa kanisa, lakini nimesema tubaki katika tukio hili la pekee kwenye jumuiya yetu la hawa ambao wanajifungamanisha tena na Mungu katika nadhiri na wale ambao mtarudia tena kufanya commitment zenu kwa Kristo kwa nadhiri zile ambazo watawa wameitwa. Kwa sababu hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sala na maombi yetu. Baba Mwenyezi, asante kwa ajili ya siku hii ya leo tulivu, safi kabisa uliotujalia. Tunaliombea kanisa, viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapade, mashemasi, ili kila siku ya maisha yao na uwepo wao katika ulimwengu huu waendelee kukutumikia wewe Mungu Mwenyezi katika watu uliowakabidhi, ili asipotee kondoo hata mmoja. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tunawaombea wale wachungaji, maaskofu, mapade, mashemasi wanaofanya kazi katika mazingira magumu, ambao hawajui kesho itakuwaje, au kupeleka injili ni ngumu kwa sababu ya vikwazo na vizuizi vya kisiasa katika maeneo wanayofanya kazi au mazingira yenyewe magumu. Tusali kwa Mungu kusudi watu hawa, wachungaji hawa, wasipoteze matumaini ya kutimiza kazi kubwa ya kupeleka neno kwa watu kwa sababu ya vizuizi au vikwazo ambavyo wanavyo katika mazingira yao au katika nchi wanakofanya kazi. E Bwana, twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya watawa wa kike na wa kiume ambao kweli wamejitolea kwa Kristo, wamejitoa kwa Kristo na wako tayari kweli kumtumikia Kristo. Tusali kwa ajili ya wale wanaoishi katika mazingira magumu pia, iwe hasa katika jumuiya zao, katika maeneo wanayofanya kazi, katika mazingira ya nyumbani wanakotoka, lakini katika mazingira ya nchi zao, ili haya yanayotokea kama vizuizi, kama vikwazo katika utume wao na katika kuishi nadhiri zile, wasirudi nyuma, wasiangalie nyuma, bali vizuizi na vikwazo hivyo viendelee kuwa nguvu ya wao kusonga mbele bila kuchoka, wakimtazama Kristo ambaye hakuchoka katika safari yake ya ukombozi. E Bwana, twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya walelewa katika hatua zao mbalimbali, kusudi wawe tayari kila mara kujifunza, wawe tayari kuwa wasikivu wakubwa, lakini wawe tayari pia kuongea pale ambapo hawaelewi na kuuliza pale ambapo wanataka kuelewa kwa nia njema, kusudi hata wale wanaowajibu wawajibu pia katika mapendo na kwa nia njema, kusudi wawasaidie kukua hatua kwa hatua kuelekea wito mtakatifu ambao wewe Yesu umewaita katika safari. E Bwana, twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa na marafiki ambao kwa hakika wana mchango mkubwa wa sisi kuwepo hapa na sisi kukua hatua kwa hatua. Wale ambao wamefariki dunia, Mungu wapokee katika ufalme wako. Wale ambao bado wako hai, Mungu tunawaombea kusudi wawe sababu ya hawa watawa kubaki huku kwa amani, kwa utulivu, sio katika usumbufu wala mahangaiko sababu ya watu wa nyumbani. Lakini tunasali pia kwa ajili ya wale ambao ni ndugu wengine nje ya wazazi, nje ya wale ambao wamezaliwa tumbo moja, kusudi wao pia wasiwe sababu ya usumbufu kwa hao watawa ambao umewaita kila mmoja kwa jina, na wapo na wanasonga mbele. Mwenyezi Mungu tunawaombea kusudi wasimame katika imani moja, wasimame katika mapendo, wasimame katika matumaini, wasimame katika kukupenda wewe Mungu, lakini pia wasimame katika kuwaombea hawa ambao wameamua kuyatolea maisha yao kwa ajili yako. E Bwana, twakuomba utusikie. Tusali kwa ajili ya wale ambao mnafanya kazi pamoja nao, kusudi wawaelewe katika nia njema mlizonazo, kusudi wasaidie kazi za shirika, malengo ya shirika yakuwe siku baada ya siku, wasiwe tu watu wa mshahara na kusubiri kupewa chochote, bali wawe watu ambao kweli ni committed katika kazi kwa ajili ya Kristo, wakijua ya kwamba siku ya mwisho watadaiwa, ulifanya nini kwa ndugu, kwa jamaa, uliwahudumia watu, matendo ya huruma yako wapi? Hao watu tuwaombee kusudi pia wasiwe sababu ya uharibifu wa malengo ya kazi za shirika katika maeneo ambayo mnafanya kazi. E Bwana, twakuomba utusikie.
Tusali kwa ajili ya mazingira ambayo mnaishi kwenye convent zenu, maeneo ambayo mnafanya kazi, hali ya hewa na kila kitu, ili hali zote hizo ziwasaidie kwanza kuwa na afya njema, lakini pia kuwa na nguvu ya kufanya kazi, lakini pia kuwa na muono wa kufanya mabadiliko na maendeleo ya kweli katika yale mazingira, ili shughuli za shirika zisonge mbele, lakini pia ili wewe ukue kiroho na kimwili, lakini pia ili watu wanaozunguka mazingira yale waweze kufaidi zile kazi mnazozifanya pale kwa namna zozote ambazo Mungu atawajalia nguvu za kufanya kazi. E Bwana, twakuomba utusikie. Kwa namna ya pekee tusali kwa ajili ya marehemu wetu watawa ambao Mungu ameshawachukua, na marehemu Askofu Mfumbusa ambaye tumemzika wiki iliyopita, na kwa namna ya pekee mama yake Padri Maksaro Felician ambaye amezikwa jana kule Moshi. Na naomba pia tumuombee Padri Silvanus Mosha ambaye amefariki juzi, nimeambiwa jana, ameanguka ghafla kwisha. Ni classmate wangu, tulipandishwa pamoja. Hao na wengine wote ambao Mungu amewachukua kwa namna moja au nyingine, tunawaombea kwanza msamaha na huruma ya Mungu, lakini pia Mungu awakaribishe katika ule ufalme ambao waliutamani, waliuishi kwa namna moja au nyingine walipokuwa hapa duniani. Basi Mungu kwa huruma yake kwanza wasamehe kama walikufa bila matoba, bila mahusiano mazuri na wengine, bila mahusiano mazuri na Mungu, bila mahusiano mazuri na wao wenyewe, basi wakafa vifo vya ghafla. Basi tunamwomba Mungu msamaha na huruma kwao ili wauone uso wa Bwana mbinguni. E Bwana, twakuomba tusikie. Baba Mwenyezi, asante kwa ajili ya adhimisho la leo. Asante kwa kuwa tunafahamu kwamba na tunaamini kwamba unatusikia tunapoomba, tunaposali, iwe kwa sauti iwe kimya kimya. Basi tujalie yote ambayo tunatamani utujalie, ili kazi ya wito ambayo umetuitia isonge mbele. Lakini pia tupe na yale ambayo hatuombi, lakini we Mungu unajua ni ya muhimu kwetu, utujalie. Na ndio maana tutaendelea kukushukuru kwa yale ambayo hata hatukuomba umetujalia. Tunaomba pia safari njema wale ambao watasafiri leo na wale ambao tayari wameshaanza safari, basi Mungu uwafikishe salama katika safari zao. Tunaomba bado utujalie afya njema na mafanikio na ushindi katika vita, hasa vita dhidi ya dhambi. Mwenyezi Mungu, hayo yote tunayaleta kwako tukiamini ya kwamba utayatenda kwa wakati wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi na kurudia nadhiri.
Tunawaalika wale wote ambao kwa hiari yao wako tayari kufunga nadhiri za miaka 3 katika shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wajongee mbele.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sista
Leonia Maria,
Sirila Jema,
Salome Ambrosina, Vestina Johari, Elizabeth Johari.
Kwa heshima ya Mungu napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi maisha yangu yote. Mbele ya ndugu zangu mlioko hapa, ninaweka mikononi mwako
Na siku 16.
Ya miaka 3 na siku 16.
Ya miaka 3 na siku 16. Ya miaka 3 na siku 16. Ya miaka 3 na siku 16.
Ya usafi kamili, ufukara na utii kwa mujibu wa katiba ya Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote najitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu na Kanisa.
Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya.
Ninaahidi haya.
Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kwa jina la kanisa ninazipokea nadhiri mlizoweka katika shirika la Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Ninawaweka kwa moyo wote mikononi mwa Mungu muweze kumtolea sadaka ya nafsi zenu iliyounganika na sadaka ya Ekaristi.
Tumshukuru Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, unayeendelea kuwaita masista hawa ili wakutumikie, ninakuomba uwajaze baraka zako siku zote, uwaimarishe katika kuishi kiaminifu yale walioahidi. Nawe Mtakatifu Gemma somo wao uwasindikize katika utume wao, ili watende kadiri ya roho na karama ya shirika lao, na mwisho wamtukuze Mungu pamoja na watakatifu wote milele na milele. Amen.
Masista watasonga mbele kwa ajili ya kuweka sahihi kwenye hati zao za nadhiri.
Changia kitu hiki, naomba Mungu kitu hiki. Yaani hiki ninachochangia Mungu kifungue kitu hiki. Umenielewa eh? Usitoe tu kwa kuwa ni utaratibu wa shirika, kila mafungo mnachangia, lakini toa kwa malengo pia. Karibuni. Wateule wa Mungu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uvitazame kwa wema vipaji vya taifa lako ambavyo ndugu zetu hawa wamevitayarisha, na kwa kuthibitisha sadaka yao ya usafi wa moyo, ya umaskini na ya utii. Uvigeuze hivi vipaji vya hapa duniani viwe sakramenti ya umilele, nayo mioyo ya wanaokutolea sadaka hii uifanye ifanane na sura ya mwanao anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliyechanua kama ua safi sana katika shina la Bikira, alitamka heri wenye moyo safi, na kwa maisha yake alidhihirisha hadhi ya usafi wa moyo. Alitamani daima kuambatana na mapenzi yako, akawa mtii mpaka kufa kwa ajili yetu sisi. Akapenda kujitoa mwenyewe kwako, dhabihu yenye harufu nzuri kabisa. Ameweka wakfu watu wanaoacha yote hapa duniani kwa ajili yako, ili watumikie adhama yako. Akawahakikishia kwamba watapata hazina ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu na ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Gemma Galgani, Atanasi, mwenye heri Yohane Merlini na watakatifu wote ambao tunategemea daima kupata msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na matumaini kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Mikaeli Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Hendi Kibozi, maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu
Tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa upendo na furaha ya Kristo mfufuka, na kwa kuwa Mungu ametujalia kumaliza mafungo yetu salama, tena katika adhimisho la misa hii takatifu, sasa tunaweza kutakiana heri na amani ya Kristo mfufuka. Mpeane amani.
Ee Bwana,
Mimi sista,
baada ya maneno ya nadhiri,
kwa kujikumbusha masharti ya
tuanze tena.
Mimi sista, kwa kujikumbusha masharti ya nadhiri nilizoweka na kwa kuthibitisha wito wangu mbele ya Mungu Mwenyezi, Bikira Maria mwenye heri, Mtakatifu Yosefu mwenye heri, Mtakatifu Gemma mwenye heri na watakatifu wote wa mbinguni, naziimarisha kwa moyo wote nadhiri zangu za usafi kamili, ufukara na utii nilizoweka katika shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Amina.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani mwangu. Naomba wale mliorudia nadhiri mtakomunika maumbo mawili pamoja na wale wasimamizi wenu na mama. Karibu.
Mtakatifu Ignasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, baada ya kupokea sakramenti ya mbinguni, tunawaombea kwa unyenyekevu watumishi wako hawa walioweka upya ahadi zao shupavu, huku wakitegemea neema ya mbinguni tu. Uwajalie waimarishwe kwa nguvu ya Kristo na walindwe kwa ulinzi wa Roho Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi.
Mheshimiwa sana Baba Padre, wapendwa wapostolanti, wanovisi mlioingia unovisi siku ya leo, wanovisi wa mwaka wa pili mnaojiandaa kwenda kwenye utume, wapendwa dada zangu masista na watoto wetu waliojiunga nasi, msalaba wa Kristo nguvu yetu.
Nguvu yetu, msalaba wa Kristo.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa upendo wake kwetu, kwa kutulinda na kutuongoza kwa siku zote za mafungo yetu. Nimshukuru sana Baba Mhubiri ambaye amekuwa pamoja nasi kwa siku zote sita mpaka leo, akituongoza namna ya kumfuata Kristo kwa karibu zaidi katika maisha yetu ya utawa. Baba, asante sana. Niwashukuruni sana ninyi wana mafungo wa kikundi cha kwanza ambao kwa namna moja au nyingine mmeweza kuamsha tena imani ya hapa Lumuma. Asanteni sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao sisi tulipokuwa katika mafungo wao walikuwa wakituhudumia kwa namna yoyote ile ya kuhudumia waliokuwa wamefunga, lakini pia ya kuweka mazingira vizuri ili sisi tutafakari zaidi namna ya kuoshana miguu. Asanteni sana. Naendelea kuwashukuru walezi ambao wameweza kuwafinyanga wapostolanti vema kabisa, wakaweza kufikia siku ya leo ambapo wameweza kuitika kuingia katika hatua ya unovisi ambayo ni hatua kuu katika maisha ya utawa. Walezi, asanteni sana. Nimshukuru kila mmoja katika nafasi yake. Kama nimesahau kuwataja kwa majina, lakini nawashukuru kwa ushirikiano wenu, kwa umoja wenu, kila yule aliyetuwezesha sisi kuweza kufanya mafungo yetu vizuri bila kuwa na uchovu, bila kuwa na wasiwasi, wala bila kuwa na mahangaiko kwa sababu ya matumbo kuwa wazi. Asanteni mno.
Niendelee kuwatia moyo masista wetu waliorudia nadhiri zao au waliofunga nadhiri zao kwa miaka mitatu siku ya leo. Niwatie moyo, safari bado safari haijaisha. Wako katikati ya safari ambako wanapaswa kuendelea kukaza buti, wanapaswa kuendelea kung'ang'ania msalaba na wanapaswa kuendelea basi kujiweka chini ya ulinzi wa Mtakatifu Gemma Galgani, wakiomba uongozi wa Mungu katika kutekeleza na kutimiza ndio yao walioisema siku ya leo tena kwa miaka mitatu, na wanapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kufanya utume wao vizuri zaidi. Niwatie moyo na niwapongeze sana. Mwisho niweze kumwahidi Baba Mhubiri kwamba yote yale ambayo ametufundisha, yote aliyotuelekeza, yote aliyotuasa, sisi kama wanajema tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi kwa jinsi ambavyo Baba ametusisitiza, kwa jinsi ambavyo Baba ametuhimiza na jinsi ambavyo Baba amejitoa kwa ajili yetu. Sisi tunaahidi hatutakuangusha. Tuko tayari kwa msaada wa Mungu kwenda kuyaishi vyema yale ambayo tumejifunza, ya kuoshana miguu, ya kumfuata Kristu mteswa na ya kuendelea kufanya utume wetu tukimuiga Mtakatifu Gemma Galgani somo wetu na Mama Bikira Maria kama mwombezi wetu wa karibu. Baba, tunakutakia yote mema kwa jinsi ambavyo umejitoa kwa shirika letu, kwa jinsi ambavyo unaendelea kutusaidia. Tunakuombea afya njema ya roho, mwili na akili, ili unapoendelea na utume wako usitusahau katika sala zako, nasi pia tutakuombea katika kazi zako, na kwa namna ya pekee siku ya leo tutakuombea Mungu akutangulie katika safari yako, na lile unaloenda kulifanya pia likafanikiwe, na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Asante sana Baba. Baada ya misa tutapata picha za
Basi tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Mungu anayewavuvia na kukamilisha kila shauri takatifu, awalinde ninyi wa profesi daima kwa neema yake, na mtimize kwa moyo mwaminifu wajibu wa wito wenu. Yeye awafanye muwe washiriki wa mapendo ya kimungu, muwe ushuhuda na ishara yake yeye mbele ya mataifa yote. Naye kwa wema wake adumishe milele mbinguni vile vifungo ambavyo viliwaunganisha na Kristo hapa duniani.
Zidi sana.